Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Halmashauri ilianza kutekeleza majukumu yake tarehe 1 Julai 2013 kwa kuanza kutekeleza mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2013 2014. Serikali iliridhia uanzishwaji wa makao makuu ya halmashauri katika kata ya Ntobo kwa hati, yani Certificate of Establishment, ya tarehe 1 Julai 2017. Aidha, kwa kuzingatia maelekezo ya serikali ya kutumia taasisi za ujenzi za TBA na Suma JKT, taasisi ya Suma JKT ilishinda zabuni na kufanikiwa kuingia mkataba na halmashauri katika mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi za makao makuu ya halmashauri mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 2017 kwa mkataba namba LJ/163/2016 2017/CDG/W/61. Ujenzi wa ofisi za makao makuu ya halmashauri utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 448 723 783 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa halmashauri ya Msalala tunakushukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha mradi huu kukamilika, kwa kutupatia fedha za ujenzi wa mradi huu ili tuweze kuboresha utoaji wa huduma.
Na muda mrefu, lakini kutokana na changamoto zilizokuwepo, nimshukuru sana Mheshimiwa Mbunge, mkuu wa wilaya kwa jitihada za kusukuma. Unajua miradi inategemea taasisi za serikali, Suma JKT, na atengeneza na maeneo mengineyo na tunafahamu. Kwa hiyo mkoa muda mrefu sana, hata gharama zimekuwa na vitu vinaenda kupanda juu, lakini kwa jitihada ambazo zimefanywa kwa kushirikiana tumeweza kweli kusukuma. Tulienda siku moja, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge kule na watu kule respond wakaja tukafanya. Lengo ilikuwa kuhamia angalau hapa. Jitihada kubwa na maelekezo ya baraza ilikuwa kwamba ni lazima robo ya vikao vya baraza ya robo ya kwanza inafanyika mwezi Oktoba tuifanyie hapa.
Ndugu zangu, kama mwenyekiti alivyokwisha kusema, naitwa Odilia Abraham Batman, ndio katibu wa CCM mkoa wetu wa Shinyanga. Hongereni sana mkurugenzi, hongera sana mheshimiwa mbunge, lakini na watumishi wote wakuu wa idara, hongereni kwa kazi nzuri mnazoendelea kuzifanya na kuendelea kuhakikisha kwamba duka liko vizuri, maana nyie ndio wenye duka letu mnaotusaidia kuliuza na kuhakikisha kwamba linakuwa vizuri. Kwa hiyo niendelee kuomba mwenyekiti kwamba tumewakabidhi duka, tuendelee kusimamia duka vizuri, tupate faida, tusipate nini hasara.
Si tu kwamba tunawasifia, hatufahamu tunachokifanya. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba kamati ya siasa ikiongozwa na mwenyekiti wake Comrade Mabala Mlolwa tunafahamu tunachokifanya, lakini pia imesheheni wataalamu na wang'amuzi wa mambo mbalimbali. Kwa na sisi tunapofika pale ambapo tunatakikana kushauri tunafanya hivyo, na pale ambapo mambo yamekwenda vizuri tunapongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wataalamu wote, Mheshimiwa Mbunge, mimi hapa nilipofika tu nikasema nizungumze, kwa sababu unapofika tu unaona kwamba hapa hali iliyopo kama ni duka mkurugenzi linauzwa na chenchi inabaki. Kwa hiyo hongereni sana.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.